Ni siku ya Jumanne, bado siku mbili tu uandikishwaji pamoja na maboresho ambayo yanapatikana katika daftari la kudumu la wapiga kura ili upate kitambulisho kama hiki hapa moja kwa moja umalizike hapa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, ambao moja kwa moja siku ya tarehe 20 ya Alhamisi ya wiki hii itakuwa ndio mwisho saa 12 jioni. Wakishafunga wamefunga. Sasa umeshajiandikisha, utapiga kura kweli au utabaki unalalamika tu? Basi karibu sana kwenye huu mjadala. Mimi ni Samson Charles, nipo na Peter Sarungi, ambapo tutaangalia nafasi ya watu wenye ulemavu moja kwa moja na mwamko wao katika kujiandikisha na changamoto zao kama zipo. Sarungi, karibu sana mkuu.
Asante sana kiongozi.
Yeah.
Yes.
Wewe umeshajiandikisha
Mimi nimejiandikisha siku ya kwanza kabisa nikapata kitambulisho changu.
na ukapata? Okay, kwa maana kwamba mambo yanaenda vizuri kwa kundi la watu wenye ulemavu ama?
Kundi la watu wenye ulemavu mambo yanaenda vizuri, ingeje bado kuna ushawishi na hamasa zaidi inatakiwa kufanyika. Hasa ya kupata taarifa, kwa sababu kundi la walemavu limekuwa nyuma kidogo katika kupata taarifa sahihi. Kwa hiyo hii ndo tunaendelea kupigana nayo kama watu wenye harakati kuhakikisha watu wote wenye ulemavu wanajua kwa nini wawe na kitambulisho, kwa nini washiriki masuala ya kisiasa yanayoanzia na kupiga kura. Kwa hiyo hamasa bado zinatakiwa kuendelea kufanyika kwa mikoa mingine, lakini kwa Dar es Salaam naona mambo yanaenda vizuri, Mungu anasaidia.
Yeah. Kwa kuzungumza hivyo ni kwamba taarifa kwa watu wenye ulemavu unazizungumziaje? Zimefika ama?
Na namaanisha taarifa kwa mfano za kuhamasisha kama wanavyopewa watu wasio na ulemavu wowote kwenye TV, kwenye semina, watu wenye ulemavu wanakuwa hawafikii yale mambo. Kwa mfano mtu ambaye ni kiziwi, ukitoa tu hamasa kwenye TV, yeye hawezi kuelewa unachokiongea. Au mtu ambaye ana ulemavu wa kuona, ukiongea kwa sauti ile visual yeye haioni ile. Yaani kuna yale mambo ambayo unajifunza kutokana na ile vision hayaoni. Kwa hiyo ina maana kuna mazingira yetu fulani hivi ya taarifa yanatakiwa kutengenezwa ili walemavu wenye ulemavu wa aina zote waweze kufikiwa na hizo taarifa. Na hiyo ndio juhudi ambazo tunaendelea kuzifanya. Tunawaambia hao wadau wengine kwamba jinsi ya kufikisha taarifa kwa watu wenye ulemavu inatakiwa iwe tofauti kidogo na tulivyozoea kwa watu wengine ambao wasio na ulemavu.
Wakati wa uandikishaji wa NIDA baadhi ya watu walionekana wana hususan wenye ulemavu kutokana na magonjwa kama ukoma kwenye vidole vyao kulikosekana zile alama. Ni swala ambalo unahisi liliwashtua mamlaka labda kujaribu kuja na mfumo mwingine wa kuwasaidia watu wenye ulemavu wa aina hiyo?
Ni kama walizingatia malalamiko ya namna yale ya namna ile, nadhani wanatakiwa kuwa na alternative kwa sababu unajua mazingira yaliyopo na mifumo iliyopo ina favor watu wasio na ulemavu. Umeelewa? Hii mifumo yote tunayoiona ina favor watu wasio na ulemavu.
Ulemavu.
Sasa unapokuja una mtu mwenye ulemavu na ana haki zake zote kama raia wa Tanzania, alafu ulemavu wake unamfanya anashindwa kuendana na mfumo wa namna hii, mamlaka lazima zichukue hatua za makusudi kabisa kuhakikisha wanamuinclude huyu mtu mwenye ulemavu kutokana na mazingira aliyoyatengeneza ya wasio na ulemavu.
Okay, kwa kuzungumza hivyo kwa sasa hivi mtu yeyote yule mwenye ulemavu ambaye anaweza akakusikia kwa namna yote ile, haki zake ni zipi anapofika katika eneo la kujiandikisha?
Haki zake kwanza ajue ana haki ya kujiandikisha. Hilo neno tu la, yani hiyo huo ufahamu kwamba bila kujua taratibu kwanza za kufika pale, yani yeye ana haki ya kujiandikisha na kuwa na kitambulisho cha kupiga kura, kwa sababu ndio hatima yake ya miaka mingine mitano, ndio sauti yake, ndio maisha yake ya kila siku. Lakini sasa ajue vile vile akifika pale lazima akutane na mazingira rafiki ambayo yanamfeva yeye kuweza kutumia hiyo nafasi yake ya kujiandikisha. Mathalan, kwa mfano ni kiziwi, basi ni vizuri akifika pale, hata kama hakuna mazingira ya kumweka mkalimani, lakini basi kuwepo na mtu ambaye anajua lugha za alama ili akiuliza swali waweze kuwasiliana, kwa sababu sio kwamba watu wanajiandikisha kibubububu tu kwamba hakuna mawasiliano yoyote. Lazima kuwepo na mawasiliano. Kwa hiyo nadhani mamlaka zinatakiwa kuonyesha kitu kama hicho kwamba kuna mawasiliano ya mazingira rafiki ya mtu mwenye ulemavu akifika. Kama ni mtu ambaye ana ulemavu wa viungo, basi asipange foleni, ndio mazingira yenyewe ambayo tunayasema. Aende moja kwa moja, kwa sababu watawasiliana, aandikishe, aondoke. Umeelewa? Lakini vile vile hatakiwi kubugudhiwa kwa sababu ya ulemavu wake. Yaani kwa mfano ni kiziwi, Amekuja pale anauliza maswali watu hawamuelewi, basi wanamharasi na nini. Hiyo kisheria ni kosa kubwa sana ambalo unakuwa umemnyima haki ya uelewa wa masuala haya ya kupiga kura kwa mtu mwenye ulemavu. Lakini vile vile usije ukamwekea taarifa ambazo sio sahihi kwake. Mathalan ana aoni, umeelewa? Atakwambia mimi naitwa Peter Sarungi, lakini wewe unaenda kuandika jina lingine tofauti kabisa. Hiyo kwake unakuwa umemwondolea haki yake ya kupiga kura kwa sababu umeenda tofauti na uhalisia wa kwake, kwa sababu yeye haoni, umetumia hiyo advantage ya kuhakikisha kwamba umemrubuni au umeenda tofauti na ya nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni haki za msingi ambazo ili mtu awe comfortable kama mtu asiye na ulemavu. Wewe ukienda pale si hauhitaji msaada wowote. Ukifika pale kama kuna swali utauliza, utajibiwa, utaandika jina lako, utakuwa na uhakika ndio hili, umemaliza. Yaani mazingira hayo nayo yanatakiwa yatengenezwe kwa mtu mwenye ulemavu, hata kama ana ulemavu wa namna gani, hawezeshi kwa namna hiyo.
Kuna faida gani kwa watu wenye ulemavu hapa nchini kujitokeza na kujiandikisha?
Kwanza niseme watu wenye ulemavu kwa miaka mingi wamekuwa wapo nyuma sana kwenye siasa. Na wapo nyuma kwenye siasa kwa sababu jamii imewatafsiri kwamba wao ni watu wa kusaidiwa. Kwa hiyo hawawezi kujitetea, wanatakiwa watetewe. Kwa hiyo ina maana kwamba ile siasa kwetu ndio tunaanza kuiambukiza sasa hivi. Watu waanze kurudi kwenye siasa kwa sababu ndio maisha yao. Wanaenda kuamua hatima yao wenyewe. Kuna kampeni ya dunia inasema nothing for us without us. Hutakiwi kutusemea sisi, hutakiwi kuanzisha jambo la watu wenye ulemavu bila sisi wenyewe kuhusika na hilo jambo ili tukwambie sisi tunataka liweje. Lakini vivi kuna kampeni nyingine inasema no one should left behind, yani hakuna anayetakiwa kuachwa nyuma kwenye masuala ya kisiasa, kiuchumi, kijamii.
Nyuma.
Sisi watu wenye ulemavu wote tunatakiwa kuwa jumuishi. Sasa hiyo inafanya kwamba tunapokuwa tunaingia kwenye kujumuika kwenye siasa, siasa nguvu yake ipo kwenye kupiga kura. Siasa nguvu yake kwenye kupiga kura, nguvu yake ipo kwenye kujiandikisha. Kweli unaweza kuwa na haki ya kupiga kura, lakini huna kitambulisho kinachokuruhusu wewe kupiga kura. Kwa hiyo watu wenye ulemavu kama tunajitambua sasa hivi kwamba tunatakiwa kushiriki siasa na kiini cha siasa ni kupiga kura na chanzo cha kupiga kura ni kujiandikisha. Kuna umuhimu mkubwa sana kuwekeza katika watu wenye ulemavu wajiandikishe ili wawe na sauti na kichinjio, wenyewe wanaita kichinjio, ambacho kitaenda kuamua hatima ya maisha yao ya baadaye.
Okay, sawa. Na kwa kuzungumza hivyo, unapenda kuzungumza nini na watu wenye ulemavu popote pale walipo hapa nchini, na kumbuka hususan wa Pwani na Dar es Salaam, mikoa mingine imeshamaliza unajua.
Yeah.
Na Alhamisi tu ya wiki hii ndio mwisho.
Ndio mwisho. Kwa takwimu zinaonyesha kwamba Dar es Salaam kuna walemavu kama 600,000. Takwimu ambazo sio rasmi lakini zipo katika masuala ya watu wenye ulemavu. Sisi wenyewe tunajua hilo ni watu wengi. Yani ni watu wengi ambao wanaweza kaamua hatima ya kitu. Na kura za walemavu huwa ni kura ambazo ni za uhakika kwa sababu kwa mujibu wa taratibu ni kuingia tu na kupiga kura, lakini kichinjio ndio cha muhimu. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wakazi wa Dar es Salaam na wa Pwani wenye ulemavu na hata wasio na ulemavu wajaribu kuwasaidia wenye ulemavu wanaoona kwamba wana sifa ya kuwa wapiga kura, wawachukue kwa msaada wa aina yoyote ule, wa uwezeshaji wa namna yoyote ile, wawape fursa ya kupata hii haki ya kuwa na kadi ya kupigia kura. Na mimi niwashawishi tu wakazi wa Dar es Salaam wenye ulemavu, pamoja na kwamba tuna shughuli nyingi, pamoja na kwamba kuna vikwazo vingi, pamoja na kwamba wakati mwingine kuna mazingira ambayo sio rafiki kwa watu wenye ulemavu, wajitokeze kwa wingi, waweze kujisajili, kupiga kura, kwa sababu ni haki yao, na wao wanatakiwa kujitambua kwamba hii haki ni haki ya miaka 5 baadaye, kwa maana ya hatima yetu.
Shukrani sana Sarungi Peter. Asante sana.
Nashukuru sana kiongozi.
Peter bwana aligombea uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya bunge kuzinduliwa rasmi, akashindwa kwa kura chache sana na mheshimiwa
Ndugu yangu, kura zikutosha vizuri.
Peter. Peter bwana, Peter una masiara sana tu. Bwana, ndio kihivyo kwa siku ya leo. Kumbuka ni kwa nguvu za Mungu, tutakutana tena siku ya kesho. Sema na iwe hivyo.